KTN.
Shukran sana Kariuki kwa taarifa hiyo. Naibu Rais Kithure Kindiki ameonya mrengo wa upinzani kwamba amejiandaa kukomesha unafiki taifa linapojiandaa katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kindiki amesema kwamba wapinzani wa serikali hawana chochote cha kuwauzia Wakenya kando na uongo na kiburi. Kindiki ameyasema haya katika ziara yake huko Meru. Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Huku mjadala wa ni nani atakuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwakani ukiendelea, viongozi kutoka mashariki mwa Mlima Kenya kwa mara nyingine wamempigia debe naibu rais Kithure Kindiki, wakisema yeye ndiye mrithi rasmi wa Rais William Ruto. Na katika kuonyesha ubabe wake, hii leo Kindiki ameongoza makumi ya maelfu ya wafuasi wake katika uga wa Kinoru, kaunti ya Meru, ambako aliwakashifu viongozi wa upinzani kama viongozi wasiokuwa na ajenda yoyote.
Wale watu wanaomba viti, kuna mtu hakuwa mkubwa katika serikali? Si wote walikuwa na viti kubwa? Wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa hata naibu wa rais, wengine walikuwa makamu wa rais. Siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa. Watuambie ni project gani walileta Meru, Isiolo, Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Kenya nzima.
Aidha, Kindiki ametaja kuwa muda umeisha kwa viongozi wanaohubiri ukabila, akidai njama zao zimefika ukingoni.
Ati kiongozi anasema atachaguliwa kwa sababu alipatia rais nickname, ati anamuita Kasongo, akapatia deputy president nickname akamuita Soprano, ati akapatia sijui nani nickname. My friend, if that is the kind of politics you're bringing, let me tell you, my friend, your days in politics are numbered.
Naibu rais wakati huo huo akitetea utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza kwa miaka 4 iliyopita, amesisitiza kwamba kuna maendeleo sufufu yaliyopatikana chini ya uongozi wa Rais William Ruto.
Hawa watu ya kiherehere wanafanya siasa na kura ikuwe kama ni lazima. Lazima ubembeleze wananchi bwana. Mimi na William Ruto tutakuja tubembeleze wananchi, watupigie kura, tuwaeleze, tuwabembeleze, tunyenyekee, tujieleze. Sio kujipiga kifua hapa na mambo ya bure ati lazima unipigie kura. Kwani wewe ni nani?
Tobias Chanji, KTN.
Tukisonga mbele ni kwamba Kenya inashuhudia ongezeko la kutisha la ghasia za